Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu,
Ndivyo alivyo mtu. Mungu hakutengenezi nje, anaanzia kule ndani, ndiko kwenye michanga kule ndani. Utu wa ndani kule ndiko kwenye michanga, ndiko kwenye uharibifu. Utu wa ndani ndiko unakowaza mawazo mabaya. Kabla hujazini unazini ndani, kabla hujatukana umetukana ndani, kabla hujafanya mambo mabaya umeshafanya ndani yako. Kwa hiyo ili Mungu akusaidie, anapolituma neno na Roho wake Mtakatifu anakuja huko ndani, anafunua kilichoko ndani, anakitoa nje, vinamwagika. Yes. Roho za mashetani, roho za mashetani, toka, achia maisha. Roho za mashetani, toka, achia, toka, achia, toka, achia.
umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu,
Kama unaandika, andika hivi: kufanywa upya na kuwa mtu mwingine katika Roho Mtakatifu. Kufanywa upya na kuwa mtu mwingine katika Roho Mtakatifu. Kufanywa upya na kuwa mtu mwingine katika Roho Mtakatifu. Kwa utaona maneno makubwa kama matatu ambayo ndio tutakuwa tukiyazungumza toka siku ya leo mpaka tunapomaliza kongamano hili. Itakuwa ni habari za kufanywa upya, lakini zitakuwa ni habari za kuwa mtu mwingine, kuwa mtu tofauti na yule umekuwa siku zote. Amen, amen. Kuna ngazi huwezi kutembea na Mungu mpaka umekuwa mtu mwingine. Kuna mambo hayawezi kutokea kwenye maisha yako mpaka Mungu amekugeuza kuwa mtu mwingine. Unanielewa? Kuna vitu havitaachia au kuondoka kwenye maisha yako ni mpaka umekuwa mtu mwingine. Ndio maana uko uwezekano kabisa mtu akaokoka na akawa yuko kanisani, lakini kuna baadhi ya dhambi hazimwachii kwenye maisha yake. Ni mpaka umefanywa upya na kuwa mtu mwingine. Na anayekufanya upya na kuwa mtu mwingine ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana nimesema katika Roho Mtakatifu. Kufanywa upya maana yake nini? Ni kitendo cha badiliko la mtu. Kitendo cha badiliko la mtu. Kwa sababu tunamzungumzia mtu hapa. Badiliko kwa mtu kutoka hali fulani ya zamani, katika mabano kale, ni kitendo cha badiliko kwa mtu kutoka hali fulani ya zamani, katika mabano kale, iliyopoteza mvuto, ubora. Unaandika mvuto, unaweka mkato ubora, au kutoka katika hali ya uharibifu na kuingia, au kutoka katika hali ya uharibifu na kuingia au kuingizwa katika hali mpya yenye ubora kimungu. Narudia, na ni muhimu ukaandika kwa sababu hii ni muhimu sana huku mwanzoni. Ukielewa hapa tunakokwenda itakuwa muhimu zaidi. Kufanywa upya ni kitendo Fulani ya zamani, katika mabano ya kale, iliyopoteza mvuto, ubora au hali ya uharibifu na kuingia au kuingizwa katika hali mpya yenye ubora kimungu. Yaani mtu anatoka katika hali ya uharibifu au anatoka katika hali ya zamani au anatoka katika utu wa kale, alafu anaingizwa katika hali mpya au utu mpya wenye ubora kimungu. Kimungu, sio kibinadamu. Kimungu, sio kibinadamu, kimungu. Tumeandika, watu wa Mungu. Ndio maana naweza nikakupa mfano huu. Mfano kiroho, mtu anafanywa upya kwa maana hii, kutoka katika utu wa kale na kuwa na utu mpya wa ndani. Utu tunaozungumza ni utu ule wa ndani, kutoka katika utu wa kale na kuwa na utu mpya wa ndani wenye mfano na sura ya Mungu, wenye mfano na sura ya Mungu. Haleluya. Fungua Biblia yako kitabu cha Wakolosai. Wakolosai ile sura ya 3. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 10. Waraka wa Paulo mtume kwa Wakolosai ile sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 10. Neno la Mungu linasema, Wakolosai sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 10. Neno la Mungu linasema, msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Narudia, anasema msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Haleluya. Ukisoma Biblia katika waraka huu utagundua Paulo alikuwa analiandikia kanisa huu waraka. Hakuwa anawaandikia wapagani, lakini ilikuwa ni kanisa la Mungu, watu waliomwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini utagundua wakati anaandika huu waraka alikuwa gerezani, amefungwa kule Rumi, anaandika huu waraka. Sasa anapoandika huu waraka, kulikuwa na watu wametokea kwenye hilo kanisa, hao watu wanaitwa Wanikolai. Hao Wanikolai walikuwa wanafundisha elimu fulani hivi. Wao wanafundisha mambo kama ya kiroho, lakini wanajaribu kumpunguza Yesu Kristo na kumwonyesha Yesu kama vile sio Mungu, kwamba Yesu Kristo sio Mungu. Na kuna vitu mbalimbali wakawa wanavifundisha, vitu ambavyo vilisababisha hata wale walioipokea imani, waliokuwa na msimamo, wakawa wanaishi maisha ya kucompromise. Napozungumza kucompromise, maana yake maisha ya michanganyo. Yaani ni kweli wameokoka, lakini bado wanasema mambo ya uongo. Wameokoka lakini bado wanachuki, wanachukiana. Wameokoka lakini bado wana ghadhabu, wanafanya matukano na matusi, wana mawazo mabaya, wana tamaa mbaya, Wanafanya uasherati, wanafanya uchafu, wameokoka hawa. Na ndio maana Paulo kwenye huu waraka ukisoma hii sura utaona anajaribu kudili na ule uchafu ambao ulikuwa unaonekana kwenye lile kanisa. Na anapodili na huo uchafu anawaonyesha vile wanapaswa kuwa. Haleluya. Yaani kwa lugha nyingine kwenye hii sura utaona alikuwa anatafuta kuwaonyesha namna ambavyo wanatakiwa kujitambua. Jina la Yesu libarikiwe. Ndio maana ukiendelea kule chini utaona mahali pengine anasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao. Unaona humu anazungumza kwenye hii sura, amezungumza mambo ya familia, amezungumza mambo ya ndoa, amezungumza mambo ya watoto. Kila mtu kazungumza wajibu wake, lakini kazungumza mpaka mambo ya watumishi. Watumishi wa Mungu wanatakiwa kuwaje kwenye hii sura. Ukiacha ile mistari miwili, ukishuka pale chini utaenda kukuta hayo mambo. Kwa unaona hii sura akiwa anaonyesha, anajaribu kuonyesha kuna vitu alikuwa ameviona ndani ya kanisa na hataki kuona vile vinaendelea. Sasa ili visiendelee wafanyeje? Anawaonyesha kitu wanachopaswa kufanya na anajaribu kuwaonyesha kitu ambacho kimetokea baada ya kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Haleluya. Kwa anawaambia msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale, mmevua kabisa utu wa kale, utu ule ambao kabla hujaokoka ulikuwa nao. Kwenda baa ilikuwa kawaida, kucheza disco ilikuwa kawaida, kufanya zinaa ilikuwa kawaida. Huo ndio unaitwa utu wa kale. Anasema mmevua kabisa. Tena sio utu peke yake, lakini anasema pamoja na matendo yake. Amen, amen. Pamoja na nini? Matendo yake. Alafu anasema mkivaa utu mpya unaofanywa, angalia kile Kiswahili, unaofanywa upya. Mkivaa utu mpya unaofanywa, neno unaofanywa maana yake ni kitendo endelevu. Haufanyi upya siku moja. Haleluya. Mnanielewa watu wa Mungu? Haufanyi upya siku moja, ni kitendo endelevu. Na kwa kadri unavyozidi kufanywa upya, kuna mambo yanaongezeka kwenye maisha yako ambayo siku ya kwanza ulipookoka hayakuonekana, yanaanza kuonekana. Ndio maana mtu akiokoka leo, hata kama ataombewa ujazo wa Roho Mtakatifu, ni tofauti na mtu ambaye ameokoka miaka 6 iliyopita, lakini katika miaka 6 hii amekuwa akifanywa upya kila wakati. Huyu mtu kuna maisha na kuna tabia ambazo zitaonekana kwa watu, watu wakiziona wanasema huyu mama ana Mungu aliye hai. Sijui unanielewa? Hata kama hajasema Bwana asifiwe, watasema ameokoka. Hata kama hajasema mimi nimeokoka, watasema ameokoka. Kwa hiyo sasa, kwa nini tunajifunza hii? Unaweza ukaokoka, unaweza ukawa mtumishi kabisa, lakini kuna vitu visiondoke kwenye maisha yako. Ndio maana tunamhitaji Roho Mtakatifu kutufanya upya siku hadi hata siku. Kwa kitendo cha kufanywa upya ni kitendo endelevu. Na ukisoma mstari anasema huo utu unafanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Ukisoma huu mstari utagundua kumbe Mungu anapotufanya upya ametuokoa sawa. Anapotufanya upya lengo lake tuwe na ule ufahamu kama wa kwake. Tuanze kuelewa mambo kama Mungu. Tuanze kufikiri kama Mungu. Tuanze kuwaza kama Mungu. Ndio maana anasema unaofanywa upya upate ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye aliyeumba. Aliyemuumba mtu ni nani?
Sasa ufahamu sawasawa na aliyeuumba, maana yake ni ufahamu wa Mungu. Wengi wanaweza kuokoka. Umeokoka inawezekana, na mwingine inawezekana hujaokoka, lakini umekuja kwenye kongamano hili. Hakuna namna unaweza kuwa na ufahamu wa kimungu kama Mungu mwenyewe hajakufanya upya ndani yako ili akupe huo ufahamu. Na ndio maana ukiwaambia watu wa kusimulia hapa, wanaweza kukuelezea mambo mengi ya duniani. Wengine wamesoma, wengine ni madaktari, wengine ni wahasibu, wengine ni watu gani, wengine wana ujuzi mbalimbali. Hawakwenda shule kusoma, lakini wamepata elimu ya duniani, wana ujuzi wa ufundi, wengine wana ujuzi mbalimbali, wengine wacheza mpira, wengine, yani kila mtu ana ujuzi fulani, wengine wafanya biashara, wengine hawakwenda hata shule. Lakini unapokuja kwenye masuala ya kiroho, ukikuja kwenye upande wa watoto wa Mungu, wakueleze namna wanavyoelewa masuala mbalimbali ya kiroho, hapo ndio penye changamoto kubwa. Kwenye masuala ya duniani watu wanaelewa sana, lakini kwenye masuala ya kiroho hapo ndio changamoto kubwa. Ndio maana upande wa pili wale wana wa giza wana ufahamu mkubwa kwenye masuala ya kiroho kuliko wana wa nuru. Kuna mtu ananielewa sentensi naongea? Kwa nini wana ufahamu mkubwa kuliko wana wa nuru? Wana wa nuru wengi wakishaokoka ameingia kanisani, basi anaweka nne. Nimeingia kanisani, nampenda Yesu. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Akishakuwa mhubiri, haleluya, Yesu anaokoa, basi analizika, maisha yanaendelea. Kisha kuwa mwalimu wa neno la Mungu, unahitaji nini tena? Si umeshakuwa hadi mwalimu wa neno la Mungu unafundisha, utahitaji nini tena? Mimi ni mtumishi wa Mungu. Na hakuna hatari kubwa kama kuwa mtumishi wa Mungu alafu we mwenyewe hupati muda wa kukaa kujifunza kwa huyo Mungu. Ni hatari kubwa sana. Kwa sababu utafika mahali utakuwa unaeleza na kufundisha vitu ambavyo wewe mwenyewe huvijui, ila unawaeleza watu kwa mzigo, alafu wewe mwenyewe uishi. Wewe kutana na mtu anasema tufunge na kuomba, wewe mwenyewe afungaje? Nasikia wapendwa, omba, omba, yeye mwenyewe haombi. Wapendwa, funga na kuomba. Muulize ulifunga lini? Hajui. Ila akifundisha kufunga na kuomba mtapenda. Kwa nini? Anajaribu kuwaonyesha wengine njia. Kama ambavyo ukifika pale kuna kibao kinaonyesha Pentecostal Assemblies of God, kile kibao, lakini hakijawahi kuja hata kanisani, ila kinaonyesha kanisa liko hapa. Kwa hiyo kuna watu ni kama vibao vya Pentecostal Assemblies of God, wanaonyesha mwelekeo wa kutembea na Mungu ni huu, lakini hawajawahi kutembea na Mungu huyo anayemsema. Wangapi wamenielewa? Mmenielewa watu wa Mungu? Ukinielewa huku mwanzoni, huko mbele hutapata shida. Fungua Biblia yako kile kitabu cha Tito, waraka kwa Tito, waraka kwa Tito, Tito 3 mstari wa 4 mpaka wa 5. Tito 3 mstari wa 4 mpaka wa 5. Anasema, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Ukisoma hapo unaona huu waraka, hii mistari inajaribu kuelezea juu ya namna ambavyo Mungu alituokoa sisi. Na anasema wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Alafu anaeleza hakutuokoa kwa sababu ya matendo yetu ya haki, hapana.
Alafu anasema bali kwa rehema yake na kwa kuoshwa na kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Sasa watu wengi wanaishia hapa kwenye kipengele cha kuzaliwa kwa pili. Nimezaliwa mara ya pili, kwani kuna shida gani? Ukiendelea huku mbele anasema na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Amen, amen. Na kufanywa upya na nani? Kwa hiyo unagundua kwa huu mstari tunapozungumza habari ya kufanywa upya, injinia, mkandarasi anayekufanyaga upya ni Roho Mtakatifu, ndiye anayetufanyaga upya. Mwalimu, kwa nini umetusomea haya maandiko? Na kusomea kama msingi wa ujumbe tutakaotembea nao. Kwenye Wakolosai tumeona kitendo cha kufanywa upya ni kitendo endelevu, sio cha siku moja. Kwa sababu ukifanyika siku moja ndio kunatokea kitu kinaitwa mtu amedumaa. Hujawahi kuona mtu anatoa ushuhuda hapa au anahubiri namna hii, anakuambia miaka ile ya 2005, miaka ile. Jumapili ijayo anahubiri, unasikia tena miaka ile ya 2005, Jumapili inayofuata miaka ile ya 2005. Unamuuliza, wewe 2006 hujawahi kuishi? Mbona utuambii na 2018 kulitokea nini? Kwa hiyo mtu wa namna hii unagundua shuhuda zake zimeanzia 2005 kurudi. Kwa nini zimeanzia pale kurudi nyuma? Kile kipindi alipokuwa anafanywa upya kila wakati, kuna mambo yalikuwa yanatokea kwenye maisha yake. Akienda kuomba kuna vitu Mungu anasema na yeye. Akienda kwenye familia yake kuna vitu Mungu alikuwa akivitenda. Kwa hiyo amejaa shuhuda na matendo makuu ya miaka hiyo. Ukimuuliza 2006 kimya, 2007 kimya. Maana yake nini? Kufanywa upya kwenye maisha yake kulikoma 2005. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Kwa lugha nzuri ya kiroho tunasema huyu mtu amebaki na mazoea, ni mfarisayo wa kiroho. Kwa amebaki na mazoea na jina ya kwamba mimi niliokoka. Lakini ukimuuliza Mungu amefanya nini leo, hawezi sema. Mungu amefanya nini jana, hawezi sema. Na hii ndio sababu tunakuwa na makanisa sasa, tunakuwa na watu wengi wanaomsema Mungu, lakini huyo Mungu anayemsema haonekani kwenye maisha yao. Ni mbaya sana kumsema Mungu asionekana. Na Mungu anachotamani watu wamuone Mungu, wamuone Mungu kupitia wewe. Mungu anatamani kuonekana duniani kuliko wewe unavyotamani muone. Haleluya. Hakuna mwingine hajanielewa. Nasema hivi, Mungu aliye hai anatamani kuonekana duniani kuliko wewe unavyotamani umuone. Yaani kama wewe unatamani umuone Mungu akitenda mambo makuu kwenye maisha yako, Mungu anatamani aonekane duniani kuliko wewe unavyotamani, kwa sababu anatamani uumbaji wake umtambue. Wewe unafikiri gharama aliyotoa ni ndogo? Unawezaje kumtoa mwanao wa pekee alafu usitake kuonekana kwa hao uliowalipia gharama? Aliamua kumtoa mwanae wa pekee ili nini? Arejeshe mahusiano kati ya mwanadamu na yeye. Kwa nini anarejesha mahusiano? Aweze kuonekana tena duniani kupitia mimi na wewe. Hata kama hujasema nimeokoka, lakini yale matendo makuu ya Mungu, yale mambo makubwa ambayo Mungu atakuwa anayafanya kupitia wewe, anayafanya kwenye familia yako, anayafanya kwenye ndoa yako, anayafanya kwenye ujana wako, anayafanya kwenye maisha yako. Watu wakiwa wamekaa pembeni waseme huyu ni Mungu, huyu ni Mungu. Muulize jirani yako, wewe tangu umeokoka wangapi wanasema Mungu wamemwona Mungu kupitia? Au mpaka uwatishie watu, Bwana asifiwe, mimi nimeokoka.
Wangapi wanasema tumemuona Mungu kupitia wewe? Unaweza kukuta umeokoka wewe mwenyewe kwanza una mashaka mwenyewe uliokoka. Hivi nina Mungu au sina Mungu? Hivi watu wanaokaa na Mungu wako kama mimi kweli? Ukiuliza swali, umeokoka? Nimeokoka. Nampenda Yesu. Kanisani kwangu naimba kwaya. Kanisani kwangu sisi, mimi ndio kiongozi pale kanisani. Sisi ndio waombaji pale kanisani. Haya, sawa, no problem. Acha mbwembwe. Sasa huyo Mungu anaonekana. Jamani, hamjasoma Biblia. Kasome wakina Danieli. Kasome wakina Yusufu. Kasome Biblia uone. Kasome wakina Petro. Njoo kwenye Agano Jipya, soma wakina Petro, soma wakina Jakobo, soma wakina Paulo. Hata kabla hawajasema tunaye Mungu, kuna maeneo walikuwa wakikanyaga, wanasema wale waliopindua ulimwengu na huku nako wamefika. Kwa nini? Mungu wao anaonekana. Wakiwafunga gerezani, gereza linagoma, linasema watu kama hawa wasiwahifadhi kwenye gereza kama hili. Mungu wao alikuwa anaonekana popote, mpaka magerezani anaonekana. Sasa wewe chumbani kwako tu haonekani, gerezani ataonekana? Kazini tu haonekani, gerezani ndio umefungwa, umepigwa vibao alafu umefungwa gerezani, ataonekana? Naona wengine wanacheka, lakini mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Hizi sio habari za mbwembwe, mnisikilize watu wa Mungu. Sio habari za kuongea ongea tu, sio habari za kusema mimi nasali kanisa fulani tu. Hapana, kila mtu ana kanisa sasa hivi. Tatizo sio makanisa, tatizo sio makanisa, tatizo ni wewe. Wewe unapokubali kufanywa upya, utakapokubali Roho Mtakatifu aanze kukufanya upya, nakwambia ukweli, kama vile mtoto anayezaliwa anavyokuwa ndivyo na aliyeokoka lazima akue, na hata anayezaliwa kwenye huduma lazima akue. Kwa hiyo kuna mchakato, ule mchakato unapoendelea nao kule ndani ndiko huwa kunatokea kufanywa upya, mabadiliko yanaanza kutokea. Hauokoki vyote vikabadilika hapo hapo. Hauokoki saa hiyo hiyo ukafanikiwa kiuchumi, hauokoki saa hiyo hiyo ukawa na upako mwingi. Unaokoka, mchakato unaanza taratibu, na kadri unavyotembea na Mungu ndivyo unaanza kutoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine. Ghafla ulikuwa mtu wa kawaida, ghafla ukitembea namna hii kila mtu anaongea kuhusu wewe. Kwa nini? Kwa sababu kuna jambo wanaliona ambalo kabla walikuwa hawalioni. Nani ameliweka? Roho Mtakatifu ndani yako. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Na ukishakuwa na kiu ya namna hii kwamba mimi nataka kufanywa upya, ngoja, kuna mambo unahangaika nayo leo. Mimi ninaweza nikakuombea hapa maombi, nguvu za Mungu zikashuka juu yako, ukadondoka chini, ukalia na mapepo yakatoka yakaondoka. Lakini nataka nikwambie kuna maeneo hutavuka hatua, na nitakueleza tunapojifunza. Kuna maeneo utavuka hatua. Huwezi kuvuka hatua mpaka wewe uamue kwamba namtaka huyu Roho Mtakatifu ambaye amewabadilisha wengine akawafanya kuwa vile Mungu alikusudia wawe, na yeye kwa kuwa ameniokoa na mimi nataka anifanye hivyo. Unapofikia maamuzi ya namna hiyo na Roho Mtakatifu akapata nafasi ndani yako, na kueleza ukweli, mnaweza mkawa mnaimba kwaya moja, lakini ni swala la muda tu, wenzako wataanza kukushangaa kwamba huyu ni yule yule tuliyekuwa tunaimba naye, huyu ni yule yule tunayesali naye, au ni mwingine. Kwa nini? Kuna mabadiliko yanaanza kutokea. Kuna vitu ulikuwa unatumia nguvu unapogusa kuvifanya, ghafla ukigusa vinafanyika kwa wepesi sana. Kwa nini? Kwa sababu wewe sio yule, wewe umeshakuwa mtu mwingine kabisa baada ya kubadilishwa na Roho Mtakatifu. Sio swala la kusali miaka mingi, ni swala la Roho wa Bwana kubadilisha maisha yako. Haleluya. Unajua hakuna kitu kibaya umeokoka kama Hapo nje au mwingine unasali kweli, ukipita hapo nje unasema wapendwa, yaani tulikuwa na maombi ya siku 21, tulikuwa hivi na hivi. Yaani unazungumza kwa ujasiri kweli. Alafu kwenye ulimwengu wa roho wachawi wanasema acha tu afungage, lakini hapa hatoboi. Havuki hapa. Acha tu aombe, lakini hapa yani hata hawatishii. Umewahi kuona? Yaani Biblia inavyoonyesha, ukisoma Biblia vizuri, wale waliozaliwa mara ya pili ndio walitakiwa wawe tishio duniani. Kasome Matendo ya Mitume. Kanisa ndilo lilikuwa tishio. Yaani viongozi wa nchi, wakuu na wafalme walikuwa wanakaa wanajadili watu hawa tuwafanyeje. Maana yake wana nguvu isiyo ya kawaida. Leo hata mbunge akija hapa ametoka kwa mganga wa kienyeji, utaona mzee kiongozi anamwambia, jamani wapendwa, tuna mbunge huyu, hebu tumpe nafasi. Anakuja kukaa madhabahuni wakati katoka kwa mganga wa kienyeji, kwa sababu sio tishio. Na akipanda kwenye madhabahu namna hii wala hata hapati shida. Nafika PAGT oye. Yaani wala hapati shida. Kwa nini isije ile miaka ambayo watu walikuwa wakiambiwa sogea, njoo ingia kanisani, sogea kwenye madhabahu tukutambulishe? Anasema hapana, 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 mimi niacheni huku huku, hapana. We kwa nini ndugu? We ni mgeni, njoo kwenye madhabahu. Hapana, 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 nisije nikaaibika. Anaogopa moto. Leo moto uko wapi? Leo moto uko wapi? Wewe fikiria, tunataka madhabahu yenye moto, alafu sisi wahudumu wa madhabahu hatuna moto. Hiyo madhabahu itakuwa na moto? Tunataka tuone miujiza mikubwa ikitendeka kanisani. Muujiza hauji kanisani kabla hujaanza kwako. Tunaposikia akina Paulo walikuwa saa nyingine wakipita vivuli vyao vinainua watu. Uliza, walianza kuiona miujiza kwanza kwenye maisha yao. Mtu anapigwa upofu alafu anakuja kuona kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, anajazwa nguvu mpaka macho yake yanafunguka, anaanza kuona. Unaweza ukamwambia nini? Ameona muujiza kwake kwanza. Sasa angalia, hatujaona miujiza kwetu, alafu tunataka tuwaonyeshe miujiza wengine. Haiwezekani. Muulize jirani yako, inawezekana? Anasema haiwezekani. Ndio maana Mungu unayemweleza lazima unamjua. Huwezi kuisimulia roho ambayo hujawahi kutana nayo. Kwa nini waganga wa kienyeji wale ambao wanatumia mashetani wana ujasiri? Hata ukifika na kupiga mkwara, ile roho amekutana nayo. Na wanajiwekea utaratibu. Ukifika pale lazima uwe na nidhamu, lazima uvue viatu hata kama umesoma. Wamama wanajua, unaweza ukaambiwa vua na nguo, anavua, hakuna hata anayemlazimisha. Kaenda kwa mganga. Wana ujasiri kwa sababu wamekutana na zile roho za mashetani. Sisi kwa nini tunakosa ujasiri? Kwa sababu hatuwezi kuielezea roho ambayo hatujakutana nayo kihalisia. Roho uliyokutana nayo, Mungu uliyekutana naye, unayekaa naye, ni rahisi kumwelezea. Unaweza kusema Yesu anaweza. Huwezi kusema Yesu anaweza kwa sababu umesimulia stori za mtaani. Maneno yako yatakuwa madogo, mepesi. Kwa nini una ujasiri wa kusema Yesu anaweza? Kwa sababu umemtestify, umemuona kwenye maisha yako. Ndio maana kina Petro alikuwa anasema mambo tuliyoyashuhudia wenyewe tunaacheje kuyasema? Tunawezaje kunyamaza wakati wanatishiwa wanyamaze? Basi hatuwezi kunyamaza. Huyu Yesu tunayemsema tumeshuhudia kwa macho yetu. Muulize jirani yako, wewe umeshuhudia nini? Nasikia nilishuhudia, niliona mchungaji anapomwombea mtu. Nikashangaa tu.
Pepo zinapiga hukushuhudia wewe binafsi kule chumbani kwako ulishuhudia nini ukiwa na Yesu? Kazini kwako ulipokuwa umekaa kazini ukiwa na Roho Mtakatifu ulishuhudia nini? Kiwango umemshuhudia Mungu ndani yako ndicho kiwango unachoweza kumwelezea. Unataka kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Kila wakati unataka kuhama ngazi kwenda ngazi nyingine ya kutembea na Mungu, lazima ujifunze kufanywa upya. Huwezi kwenda ngazi ya juu, haijalishi unasali kanisa gani. Ngoja nikukatishe tamaa kama unafikiri nakutania. Sikukatishe tamaa kwa maana ya kukuchukia, na kukatisha tamaa kwa maana ya usilizike. Wewe sali kanisa lolote, lolote lile unalosali zuri, una mchungaji mzuri, no problem. Lakini kama ufanyi upya utu wako wa ndani, utakuwa unamtukanisha mpaka mchungaji wako. Utasikia na FPCT nao wako hivi. Na wa TAD nao na wa PAGT nao wako hivi. Unatukanisha kanisa. Na wewe mwenyewe unakuta upendi. Ndio maana hapa hata nikiuliza kuna vitu unavifanya lakini huvipendi. Kwa nini unalazimika kuvifanya? Hakuna nguvu ya kukufanya uwe mshindi. Kuna vitu havijaondoka ndani. Mtumishi wa Mungu wa Bwana alikuwa ananifundisha kitu kimoja, akasema, unaifahamu filigisi? Unapozungumza mtu kubadilika kabisa ni kama filigisi. Filigisi unaifahamu? Unaifahamu filigisi? Wangapi wanaifahamu filigisi? Hivyo filigisi ile ukitoa kwenye kuku kaishika tu kwa nje hivi, si unaiona kama ni nzuri, lakini ndani ina michanga, ndani ni chafu. Haijalishi umeitoa kwa kwenye kuku umeiweka hivi, ndani ni chafu, lakini kuwa na michanga ndani kunabadilisha kuitwa filigisi. Ni filigisi. Unaweza ukala vile vile, tukupikie vile, tukwambie tafuna meza, utakutafuna. Kwa nini huwezi kumeza? Ni chafu ndani. Utaiona haifai. Kisu filigisi. Kwani filigisi chakula kibaya? Tatizo ni ule mchanga. Sasa ili filigisi iwe safi lazima kitokee nini? Lazima inasafishwa. Yaani kule ndani kuna funuka hivi. Lazima ipasuke, kufunuke hivi. Yaani cha ndani kije nje. Sijui mnanielewa. Cha ndani kinakuja, kikisha kuja nje namna hivi, vile vya ndani vyote vinamwagika. Vikisha mwagika bado haitoshi, lile ganda lililoshikilia vile vya ndani linatolewa, alafu inaoshwa. Hapo mwambie tena mtu kataa filigisi, ataikataa, ataikimbilia. Itapata wateja wengi au wachache? Kwa sababu na ndivyo alivyo mtu. Mungu hakutengenezi nje, anaanzia kule ndani, ndiko kwenye michanga kule ndani. Utu wa ndani kule ndiko kwenye michanga, ndiko kwenye uharibifu. Utu wa ndani ndiko unakowaza mawazo mabaya. Kabla hujazini unazini ndani, kabla hujatukana umetukana ndani, kabla hujafanya mambo mabaya umeshafanya ndani yako. Kwa hiyo ili Mungu akusaidie, anapolituma neno na Roho wake Mtakatifu anakuja huko ndani, anafunua kilichoko ndani, anakitoa nje, vinamwagika. Haleluya. Mmenielewa watu wa Mungu? Anakifunua kilichoko ndani. Sasa wewe unajificha tu unasema niko kanisani, afu umekuwa kama filigisi. Uliza jirani yako, wewe ni filigisi ambayo haijafunuliwa. Unaitwa filigisi, si ndio? Mlokole. Nimeokoka, nimeokoka, lakini kumbe filigisi. Zote si filigisi. Zote filigisi. Nimeokoka na mpenda Yesu, lakini filigisi yenye michanga ndani. Haijakubali. Wewe filigisi ile ungekuwa unaiuliza, usikiliza maumivu unayokutana nayo. Nataka Nataka kumfuata Yesu, ni sawa unataka, lakini umekubali Roho Mtakatifu akufanye upya kule ndani. Huwezi kuvifanya mwenyewe, lazima Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Mnisikilize ninapomalizia utangulizi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimekusomea hii mistari. Unafanywa upya, maana yake ni kitendo endelevu, sio cha siku moja. Na tunapojifunza kwenye hiki kipengele cha kufanywa upya na kuwa mtu mwingine, kuna maneno mawili makubwa ambayo tutayatumia. La kwanza ni kufanywa upya, la pili ni kugeuzwa. Ili mtu awe mtu mwingine lazima ageuzwe. Umeona filigisi cha ndani kinakuwa wapi? Imegeuzwa, haijageuzwa? Kwa sababu nataka kuwa mtu mwingine, nataka kuwa mhubiri, nataka kuwa mhubiri, natokea PAG, nataka kuwa mwimbaji, natokea PAG. Yaani nikiimba mbingu zinashuka, mbingu zinashuka. Lazima ugeuzwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ugeuzwe. Amen, watu wa Mungu. Lazima ufanye nini? Sasa tunapoangalia kitu cha kufanywa upya, vitu tutakavyoviangalia ndani yake. Kufanywa upya. Kufanywa upya ndiko kunakobadilisha mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kunabadilisha mifumo ya maisha. Sema mifumo ya maisha. Na hii mifumo ni hatari. Mtu anaweza akawa ameokoka lakini mifumo haijabadilika. Mifumo ya maisha. Kwa sababu kuna mifumo tunajengewa kutoka kwenye kabila, kutoka kwenye familia uliozaliwa. Mifumo. Ukimuuliza mtu, kwa mfano mchungaji, nikuulize, ukiingia ibadani, cha kwanza huwa kinaanza kitu gani? Mzee kiongozi, cha kwanza ukishaingia tu ibadani, cha kwanza ni mnafungua kwa maombi. Cha pili kinaanza kipindi cha sifa. Cha tatu kipindi cha kuabudu. Cha nne neno. Cha tano hatima maombi pia. Cha sita matangazo lazima yawepo. Yaani hakuna kanisa halina matangazo. Alipo. Sijui, labda wa Roma, lakini makanisa yote yana matangazo. Ukiwauliza nani aliwaambia kila siku lazima muwe na matangazo? Hayupo, ila ni mifumo. Sasa waulize, kwa nini lazima muanze na maombi? Kwa nini siku hiyo msije muanze na neno? Si mnaongozwa na Roho? Kwani hakuna siku Roho aliwahi kutaka muanze na neno? Yaani unafika tu hapa mzee kiongozi unasema Bwana Yesu asifiwe wapenda, kaeni kwenye viti. Neno la Mungu leo ambalo Bwana ametupa kujifunza. Yaani hakuna maombi hapo. Kwani Yesu wakati wote alipokuwa anatokea anataka kufundisha alikuwa anaomba? Kwa nini mnaomba? Maana yake mnataka muonyeshe mbele ya watu kwamba lazima tuombe. Yesu alikuwa anaomba mahali watu wamuone, alafu akija tu anaendelea na ratiba. Na kila anachokifanya ni kile baba yake alicho. Sisi tumetoa wapi? Nenda TAG utasikia tufungue kwa maombi. Tena wimbo wa kuabudu, tufungue kwa maombi. Nenda FPCT, tufungue kwa maombi. Kipindi cha sifa wapendwa, tuabudu tuabudu. Alafu nini? Neno. Tena kabla ya neno mara nyingi sadaka, sijui sadaka, alafu neno. Nani aliwafundisha? Nani aliwafundisha? Hiyo ndio nazungumza mifumo. Haleluya. Mnanielewa watu wa Mungu? Mifumo. Sasa iko mifumo mingi mingi sana na tutaiangalia, ambayo hiyo mifumo ikikukamata unaweza ukabaki na jina la kuokoka, lakini wokovu wenyewe unaosema hauko ndani yako. Lakini jambo la pili tutakaloangalia ni ufahamu na hekima. Unapozungumza kufanywa upya, lazima utaangalia kipengele hicho, ni muhimu sana. Ndio maana kule kwenye Wakolosai anasema ili mpokee ufahamu. Lakini jambo la tatu, sema jambo la tatu, Jambo la tatu tutakaloliangalia ni nguvu ya ndani. Sema nguvu ya ndani. Sema nguvu ya ndani. Nguvu ya ndani imetofautiana. Kuna nguvu kama upako. Na ndio maana unazungumza ukisoma Biblia unamuona Paulo akisema kitu kigumu sana. Anasema mfanywe imara. Umeisoma hilo andiko vizuri? Waefeso 3:14 hadi 15. Najaribu kukupa direction uone na namna ambavyo tutaanza kwenye hili somo. Tutaanza maombi mapema sana. Kuna vitu unaona vimekushikilia na kuna maisha unafikiri ni kawaida tu, lakini kumbe sio maisha yako kabisa. Yamejengewa tu mifumo, wala sio ya kwako. Ukisoma ile Waefeso 3:14 hadi 15 inasemaje? Inasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti ambaye kwa jina lake Baba wote wa mbinguni na duniani unaitwa. Tusome mpaka 16. Mpaka 16. Anasema awajalieni, maana yake awape kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake, kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa wapi? Katika utu wa ndani. Hawa anaowaambia ni kanisa la Mungu. Anasema mimi maombi ninaowaombea ni kwamba mfanywe imara. Mwingine anaonewa na ananyanyaswa na nguvu ya giza kwa sababu tu hayuko imara. Leo ukifuatilia, ngoja niwaambie ninapomalizia, ukitembea huku na huku, sisi ambao saa nyingine unasafiri huku na huku na huku na huku, unaweza ukafika mahali ukafundisha neno la Mungu, ukawaombea watu, mapepo yakalipuka, wakafunguliwa, ukasema ngoja nirudi mwaka mwingine. Ukarudi mwaka mwingine, unakuta hali iko vile. Unajua kwa nini? Kwa sababu swala sio kuwaombea. Watu baada ya kuwaombewa wanajua wanatakiwa kufanywa imara katika utu wa ndani, kwa sababu ukisha kuwa dhaifu ndani, changamoto tulionayo katika siku hizi, moja ya vitu vinazofika ni hiyo nguvu ya ndani. Nguvu ya ndani kisha zofika, usipokuwa imara kwa nguvu katika utu wa ndani, nakwambia haijalishi nje unajibalagusa kiasi gani, haijalishi nje unanena kwa lugha, haijalishi nje unaomba, lakini usipokuwa imara katika utu wa ndani, ndio ile tunamieleka mingi sana. Kuna maanguko mengi, maanguko mengi sana. Ni ile tu saizi ili mtu aonekane ameanguka kama ni binti mpaka wamkute na mimba, lakini maanguko ni mengi sana kwa watumishi, kwa wahubiri kama sisi, walimu wa neno la Mungu, maanguko ni mengi, ni mengi sana. Tulikuwa tumekaa sehemu moja na rafiki yangu mmoja, mwalimu wa neno la Mungu, mtumishi mmoja anampigia, anamwambia, aisee, leo nimekemea pepo zimelipuka mwalimu, nafikiri bado neema ya Mungu iko juu yangu. Unaelewa maana yake? Lugha ilipozungumzwa tu mle, Roho Mtakatifu akamwambia akasema, ameanguka huyo. Maana yake kinachompa faraja ni vile amekemea pepo. Mungu analiheshimu neno lake, na kuna wakati anawahurumia watu wake. Kwa hiyo Mungu anaweza kutumia hata mawe. Kuwa mtumishi wa Mungu wala isikakupa kiburi hata kidogo, ukafikiri wewe ndio umevuka. Hakuna. Kwa sababu hata miti ni watumishi wa Mungu. Mungu aliwahi kumtumia mpaka samaki akammeza Yona. Alikuwa mtumishi wa nani? Lakini samaki akaenda Yerusalemu. Alimaliza kazi yake. Mungu anaweza kutumia chochote, anaweza kutumia mimea, anaweza kutumia chochote, anaweza kutumia. Sasa kama anaweza kutumia chochote, atashindwa kukutumia wewe? Nakuuliza swali, atashindwa kukutumia wewe? Kwa anaweza kukutumia hapa, ukatuimbia, tukabubujika, tukaomba, tukatubu, tukamwona Mungu, wewe ukabaki tu unaimba. Leo nimeimba. Leo nimeimba.
Namalizia. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa? Kwa hiyo lazima ufahamu vitu vya namna hii. Na ndio maana kwa sababu ya watu kutokuwa imara katika utu wa ndani. Hivi umewahi kufikiri kuna watu wanapata shida kwa sababu ya uzembe wao? Umewahi kufikiri kwenye familia yako kuna watu wanaumizwa leo na manguvu ya giza kwa sababu aliyetakiwa kuwa imara ni wewe, lakini wewe ni mnyonge, wewe mwenyewe unaonewa. Na kibibilia ukionewa unakuwa mateka. Mmekaa kimya hapo, mmenielewa. Mbona mpigi vigelegele sasa? Mmeeleweka? Na saa hizi injili za siku hizi watu hawataki waambiwe dhambi. Mtu akienda tu kwa mwalimu, niombe Bwana anifungulie milango, Mungu anifungulie. We acha dhambi kwanza. Tumishi, niombe. Nikuombee nini? Nataka kuoa mwanamke. Mwanamke gani? Mwanamke mwenye hekima, chombo cha maana kisichonipa stress. Naambia mbona wewe mwenyewe kuongea kwako tu ni stress tu. Takiwa ambiwe tubu kwanza. Tubu kwanza. Tubu kwanza. Na uzuri wa Roho Mtakatifu hata ujibalaguse, nijaze, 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 utaishia nijaze, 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 nijaze. Ukitoka pale mkavu kuliko Shinyanga. Maisha tu nijaze. Baada ya siku 4 ukionekana wewe mkavu kuliko ardhi ya Shinyanga kule. Na Tabora Tabora kwa kina Neema kule. Unakuwa mkavu mkavu. Mpaka hivi ni kiangazi ya Shinyanga. Unafahamu kiangazi ya Shinyanga? Huoni hata maji. Ndio unakuwa mkavu vile. Nijaze! Nijaze. Roho Mtakatifu anasema tubuni, mrejee. Sawa? Alafu anasema mpate kuondolewa dhambi zenu, mkapokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Haupokei kipawa ili ukatubu. Unatubu kwanza na unarejea kwa Mungu, alafu dhambi zako zinaondolewa, alafu unapokea kipawa. Sasa vipawa, nipake mafuta Bwana, nimeitwa kukuhubiri, nimeitwa kukuimbia, achilia mafuta. Umeona? Toba. Na shetani hataki msikie haya. Shetani anataka tukija tu hapa tuseme tunaomba, tunavunja madhabahu za ukoo. Hazivunjikagi miaka yote. Nang'oa visiki, nang'oa, nabomoa kuta uliojengwa kwenye uchumi wangu, nabomoa, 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 nabomoa. Alafu unakuwa kama umechokoza, ukibomoa ni kama umeambia jengeni mingi. Nasikia mtumishi, hayo maombi usiniite tena. Yaani kila nikibomoa ndio kama najengewa. Hali inazidi kuwa mbaya. Na nabomoa ndio kama vinajengwa. Wala Mungu sio kwamba Mungu hawezi. Sisemi kwamba ukibomoa vibomoke. Vinaweza kubomoka, lakini wewe umefanywa upya, umegeuzwa kuwa mtu mwingine. Nitakueleza kesho, utanielewa. Nitakueleza, utanielewa. Tunapozungumza kufanywa upya, wengine kinachowasumbua ni mifumo, na mifumo ikikukamata, roho inakuja kukaa juu yako. Tabia za asili, sema tabia za asili. Umeelewa hiyo?
Tunapozungumza habari ya kufanywa upya, tutakuwa tunagusa mambo ya kitabia, tabia za asili, kwa sababu kuna tabia zina nguvu ndani yako kwa sababu ya roho zinazoshikilia hiyo tabia. Sasa Roho Mtakatifu kuna wakati huwa anazuiliwa kuoperate kwa sababu ya tabia. Kasome Biblia yako kwenye Wakorintho wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 14. Mwanadamu mwenye tabia asili hawezi kufanya nini? Hawezi. Mungu hawezi kuyapokea, wala si kuyapokea, hata kuyafahamu hawezi. Kitu gani kinamzuia? Tabia za asili zinamzuia asiyapokee mambo ya Roho wa Mungu. Ndio maana leo siasa ni nyingi, mbwembwe ni nyingi, unasikia yaani Mungu ni halisi na anaonekana, na una uko uwezekano wa kumuona Mungu kwenye maisha yako. Huyu Mungu tunayemsema tumemuona, na kila mtu mwenye kiu na shauku na moyo wa kumtafuta anaweza kumuona. Simama kwa miguu yako. Haleluya, watu wa Mungu. Mwambie jirani yako,
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mapepo yoyote yanayojipanga kunishambulia ili kunizuia nisikuone wewe Bwana kwenye kongamano hili jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninayakataa, ninayapangua kwa jina la Yesu.
Aya, omba, omba, omba kwa sauti yako kidogo, omba, funika macho yako, omba, omba. Hata kama hujui kuomba, mwambie Bwana, nataka nikuone kwenye kongamano hili na nione watu wakihudhuria katika jina la Yesu aliye hai. Wewe ni Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe Bwana. Asante kwa uaminifu wako kwa ajili ya siku ya leo ambayo umetupa, e Bwana. Wewe peke yako ndiwe Mungu, hakuwahi kuwako Mungu kama wewe. Nasi tumenyenyekea Bwana jioni ya leo mbele ya uso wako. Asante kwa neno lako, asante kwa ujumbe wako, asante kwa neno lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Roho Bwana, tunakukaribisha tena kwenye madhabahu hii katika jina la Yesu aliye hai. Tunapindua ulimwengu wa roho, yale mambo mabaya yanaanza kupinduliwa. Lisa liandarabakoya likokondorobosa likandarabasaka korabasaka yata lisandarabakanda lindoriandarabasia kwa jina la Yesu aliye hai. Hata kama hujui kuomba, endelea kuomba mtu wa Mungu. Haya ni majira mapya.
Naomba uketi, naomba uketi mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unatamani Bwana aingie ndani yako awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama hujawahi kuokoka kabisa, yaani hujawahi kuokoka kabisa. Jesus. Fuatana na mimi maombi haya. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nimeliamini. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda. Nimefanya dhambi, nimefanya maovu, naomba unisamehe. Ninatubu leo, unisamehe Bwana, unitakase kwa damu ya Yesu. Nafungua moyo wangu, ingia ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakuomba Yesu, ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Katika damu ya Yesu, mimi ni wako, namkataa shetani na mambo yake yote. Ninakukubali wewe uwe Mwokozi wangu daima, katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu kwa kuniokoa. Mimi niliumbwa kwa nguvu zako, wala sio kwa nguvu za giza. Mimi sio mali ya shetani, mimi ni mali yako. Ninakiri leo, ninakiri leo kwenye madhabahu hii kwamba mimi ni mali yako. Okoa maisha yangu na uyabadilishe kabisa, nifanye niwe vile unavyotaka niwe, katika jina la Yesu. Kaa nami, kaa na mimi, uishi na mimi Yesu, uishi na mimi Yesu, maisha yangu yote, katika jina la Yesu. Amen. Simama, simama. Ndio umeokoka hivyo. Weka mkono wako kifuani uone kinachotokea. Ndio umeokoka. Roho ya kumcha Bwana na moyo wa ibada na hizo fikra za mashetani hazitakaa ndani yako tena. Giza sio sehemu yako. Alama zote za kipepo na nguvu ya uasi, ufalme wa giza, mene mene tekeli na peresi, hauna nafasi tena ya kutawala maisha ya kijana huyu. Kwa damu ya Yesu aliye hai, ninakata hiyo minyororo, ninapasua hizo madhabahu za kiganga. Yes, roho za mashetani, roho za mashetani, toka, achia maisha. Roho za mashetani,
Toka chia, toka chia, toka chia. Kuanzia sasa ninafuta uhalali wa maagano ya madhabahu za kiganga. Ninamtenga na hizo madhabahu, na pasua hizo nira, ndio, na pasua hizo nira kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, utoke kwenye hiyo madhabahu, utoke kwenye hiyo ardhi ya wachawi,
utoke, utoke kwenye ardhi ya wachawi, utoke kwenye madhabahu za giza, utoke kwenye madhabahu za mashetani. Kazi ya sasa, kazi ya sasa, kazi ya sasa.
Yes, yes, yes. Unagongwa muhuri, muhuri wa Roho Mtakatifu.
Waganga hazina nafasi ndani yako. Maisha yaliyouawa yanafufuliwa, yanafufuliwa, yanafufuliwa kuanzia sasa. Na kuita kwenye madhabahu ya Bwana, na kuita kwenye madhabahu ya Bwana, na kuita kwenye madhabahu ya Bwana. Urejee kwa Bwana, urejee kwa Bwana, urejee kwa Bwana. Kuanzia sasa, hilo agano la kiganga, agano la kichawi, agano la kichawi naling'oa kwenye moyo wako, naling'oa kwenye moyo wako kuanzia dakika hii. Yes. Yes. Naling'oa kwenye moyo. Toka kwenye moyo. Toka na uachie agano la kichawi na uganga, toka kwenye moyo. Huyu kijana hatakuwa mganga, hawezi kuwa mchawi tena. Na achilia moto kwenye huo moyo kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo. Yes. Jina lako unaitwa nani? Mungu awabariki. Kesho tunaanza saa 9. Mwambie jirani yako saa 9. Maombi yanaanza saa 8.